Watumishi wa Mungu niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninayo maada ambayo kiukweli inawahusu nyie wachungaji, nyie watu wakubwa, watu wa Mungu eh? Watu wa Mungu mnayofanya kazi ya Mungu, nyinyi si watu wa kawaida eh. Na hiyo kazi mnayoifanya ni kubwa sana, lakini kuna kero moja ambayo nimeiona ambayo kiukweli na mimi kama mtumishi au mwinjilisti kiukweli sijaipenda na wala mtumishi mwenzako ambao unafanya naye kazi ukimfanyia hichi kitu kiukweli pia hawezi kupenda, na ni kitu ambacho si kitu kizuri. Yes, si kitu kizuri. Ehe, na imani tuko sawa. Yes, swala ni hili hapa, ni kwamba wewe umeitwa ufanye kazi ya Mungu, ndiyo kweli unaifanya, lakini unajua kabisa kwamba huyu Mkristo ni mtoto wa mchungaji fulani, mtoto wa mchungaji fulani, basi umeshajua kwake imekuwa tatizo, umeona, au umekutana naye unapiga stori mbili tatu, imekuwa tatizo, yaani kwamba unaingizia maswala ya kwamba bwana, naomba bwana, siku moja uje nitembelee kanisani kwangu bwana, angalau uje tusalimie. Ni kweli Mkristo yule bwana anaona isiwe shida, ngoja nikamtembelee baba yangu, lakini akikutembelea, mmemaliza ibada, mmekaa katika ofisi, unaanza kusema bwana, hii ibada unaionaje bwana eh? Unaionaje hii ibada? Yule mtumishi wa Mungu anasema ibada kwa kweli ni njema, inampendeza Mungu. Sasa wewe unaanza kuingizia maneno ya kwamba unaoneje bwana, tungekuwa wote hapa tuabudu pamoja eh? Katika madhabahu yetu, unaonaje? Masuala ya ajabu sana, ni masuala ya ajabu sana. Sasa watu wataanza kuogopa kutembelea, sababu wewe unaanza kuiba kondoo wa mwenzako waje nyumbani kwako. Sasa unaoneje ungefanya bidii na kumuomba Mungu ili uendelee kuwaleta watu zaidi katika madhabahu yao kwa kutumia karama yako ambayo Mungu amekupa. Hauoni kwamba unafanya vibaya? Utaanza kuleta machukizo eh? Utaanza kupishana na wenzako, wataanza kuona kwamba wewe unachukua kondoo wa wenzako unawaleta kwako, badala ukawachume huko nje uwalete katika madhabahu yako uendelee kuwafundisha. Unaanza kuchukua kondoo wa mwenzako ambao wamevunwa huko nje. Lakini hilo kweli linampendeza Mungu? Eh, wewe ni bishop, wewe ni mchungaji, hilo swala linampendeza Mungu? Na hata ungekuwa ni wewe, mtu anakuja kuchukua mtoto wako ambao umevuna huko nje na umemleta katika madhabahu, mtu mwingine tena anaanza kusema unaoneje ibada za hapa, sijui unaoneje ungehamia hapa. Hapana, wewe huwezi kuwa mtu, hauwezi kuwa utumishi, hauwezi kuwa utumishi kabisa kabisa kabisa. Lakini naona ingekuwa vema tungefurahi kwa pamoja, kwa sababu Baba tunayemwabudu ni mmoja. Yule kule anaabudu kwa mtumishi yule kule, yes, anamtumikia ni Mungu wa mbinguni. Kwa kualikana tualikane, lakini tusianze kushawishiana kwamba hapana, unaoneje ungekuja hapa tuwe pamoja hapa. Hapana, huo ni uharibifu wa huduma ya Mungu. Sasa kuanzia leo mtumishi, mimi naona ukisikia sauti hii, ninakuomba upone. Mungu akuponye kabisa, akuponye kabisa, uondoke kwenye hayo mawazo potofu. Hayo sio masuala ya kukuza huduma, ni ya kuharibu huduma. Yes, najua mmenielewa.